Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaagiza viongozi wa taasisi mbalimbali za umma na mashirika kuacha uoga katika utekelezaji wa majukumu yao na badala yake kuongeza wigo wa kupata vyanzo vipya vya mapato vitakavyosaidia kuwasilisha gawio la kila mwaka kwa serikali na kuleta maendeleo kwa wananchi. Rais Samia ameyasema hayo katika hafla ya kupokea gawio kutoka taasisi za serikali na mashirika ya umma Ikulu jijini Dar es Salaam, huku ikiwa na kauli mbiu mageuzi ya mashirika ya umma na wajibu wa kuchangia maendeleo ya Tanzania.
Mwenyekiti na wakuu wa taasisi na mashirika, lile nilosema wakati ule, ruhusuni ubunifu kwenye mashirika yenu. Watu wajiamini, pangeni mahesabu yenu vizuri, nendeni, pesa ziko, pesa ziko. NMB amesema ametoa mikopo ya mabilioni, trilioni, sio trilioni, imeingia kwenye uchumi huu, na mabenki mengine yanatoa mikopo hiyo hiyo. Shirika kama shirika, nenda kakope, jipange vizuri, fanya biashara yako. Kwa wale wa biashara, wale wa huduma tunaelewa bado utakuwa mzigo wa serikali. Kopeni, wekeni mahesabu, kwa sababu mnajua serikali ipo, na ukikwama serikali itakupa. Mnajiacha po, mna float. Uko ndani ya bahari lakini una float. Huna jitihada yote unaofanya, maji yatanipeleka, mawimbi yatanipeleka. Hatuendi hivyo. Kuweni wabunifu. Na mimi niwapongeze kwa mara nyingine, kama alivyosema mmoja wetu hapa, wale watu wa maji Tanga. Tuna tatizo maji hayako, yuko hapa. Na kwa sababu ya ubunifu wao hata mimi nimenunua hiyo hati fungani. Nikasema ngoja niwaunge mkono kwa sababu ya ubunifu wao. Kuweni wabunifu. Lakini mnalala tu, serikali ipo. Nikikwama serikali itanipa. Serikali mwisho wa mwaka ripoti yako, hili halikufanyika ukosefu wa fedha. Hili halikufanyika ukosefu wa fedha. Ukosefu wa fedha wapi? Mabenki kuna fedha nyingi chungu mzima za kukopesha. Nendeni kachukueni, fanyeni kazi. Lakini serikali ipo. Serikali hiyo, serikali jamani, inapata wapi hizo pesa? Serikali pesa yake ni kodi, ni michango, ni magawio, ni makusanyo mengine, ndio serikali inapata. Sasa hao wa kuzalisha hivyo, mkifunga mikono, serikali inapata wapi? Inapata wapi? Kwa hiyo twendeni jamani, serikali si ya mmoja hii, ni serikali yetu. Tukifanikiwa, tukijenga, tunajenga kwetu, kwa ajili yetu, ya watu wetu, sio ya mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane kwenye hilo.
Pia Mheshimiwa Rais Samia amezipongeza taasisi 10 bora zilizotoa gawio kwa wakati, huku akiziagiza taasisi za umma ifikapo mwezi Desemba kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inasomana ili kupunguza kero kwa wananchi na kujua kila pato na faida linaloingia linajulikana.
Kwa mfano, napiga kelele huu mwaka wa tatu toka nimeingia, mifumo kusomana ya serikali na hasa mifumo ya mapato. Lakini mtu akizama hivi akiona sasa kile kimrija alichokuwa kivutia kinakatika, anasema bado sisi tumeanza, lakini bado hivi, bado. Sitaki kusikia bado nini. Disemba mwaka huu, Disemba mwaka huu TPA mmeanza, na kushukuruni, hongereni, mmeanza kusomana na TRA, lakini nataka muwe mnasomana kamili kamili kamili, muwe mnasomana pale, na mashirika mengine hivyo hivyo, muwe mnasomana. Nani mtu wa hazina, mtu wako anayesimamia mashirika huko ahakikishe, na TRA uhakikishe mashirika haya hesabu zao unazisoma, kinachoingia kinaonekana, kinachotoka kinaonekana. Kuna mashirika yanaweza kabisa kusimama yenyewe.
Awali msajili wa hazina Nehemia Mchechu akitoa taarifa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa mashirika na taasisi za umma katika hafla hiyo, ameelezea mafanikio mbalimbali yaliyopatikana kwa kushirikiana na wadau.
Mheshimiwa Rais, naomba nikuambie kwamba mwaka huu tumepata barua kutoka STAMICO pamoja na TPDC wakisema kwamba sasa wapo tayari kujitegemea kwa 100% katika gharama za uendeshaji, unless kama itakuwa kwenye miradi mingine ambayo ni very strategic. Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba wenye viti na watendaji wakuu wa taasisi za umma mwanze kuzoea shinikizo la mabadiliko au pushback kwenye bajeti zenu Kutoka ofisi ya msajili wa hazina na ambayo mtaletewa, lakini niwahakikishie atakuwa na uchambuzi wa kina wa kwa nini tunasema hapa hufai, hapo natakiwa uongeze, na hili gawio halitutoshi, tunahitaji gawio zaidi ili serikali iweze kusimama na kusonga mbele.
Naye mwakilishi wa wenyeviti wa bodi kutoka taasisi za serikali, mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo, mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB Bi Ruth Zaipuna na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wamesema.
Kilikuwa muhimu katika kujenga uwezo na kubadilishana uzoefu wa namna gani sisi kama wenye viti tutaendelea kuwa wawakilishi na walinzi imara wa uwekezaji wa serikali. Kauli walioitumia ya uzalendo wa kiuchumi ni kiashiria tosha cha umuhimu wa uzalendo katika ujenzi wa nchi yetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tunalopongeza ni kuhusu tangazo la namna bora ya kupata wajumbe wa bodi kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, naamini umeelewa vyema. Tuna imani wajumbe wengi wakipatikana kwa namna ya ushindani na kulingana na uzoefu na elimu yao, itakuwa ni chachu kubwa ya kuboresha usimamizi wa taasisi.
Gawio kwa serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nalo limeongezeka kutoka shilingi bilioni 30.8 ambalo tulizitoa kwa ajili ya mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 57.4 kwa mwaka unaoishia Disemba 2023 na ambalo Mheshimiwa Rais tutakukabidhi hivi punde. Mheshimiwa Rais, bei ya hisa za benki ya NMB imepanda kutoka shilingi 2000 tu mwaka wa 2021 ama mwaka ulioishia Disemba 2021 hadi kufikia shilingi 5200 sasa hivi. Nadhani hii Mheshimiwa Rais kwa kweli ni imani kubwa kutoka kwa wawekezaji wetu na ni imani kubwa kwa mazingira wezeshi ya biashara, lakini pia ni imani kubwa kwa benki ya NMB na sisi tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakuthibitishia kwamba mkoa huu utaendelea kuwa salama, salama kisiasa, salama kiuchumi, salama kijamii, lakini salama kwa watu wanaoishi katika mkoa wetu. Na tunafanya hivi kwa sababu mkoa huu ni potential katika mambo mengi. Mimi na wenzangu wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote wa mkoa huu tumesimama imara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo unakusudia kuweza kufanyika katika nchi, basi na sisi tunakuwa sehemu ya kuyalinda, lakini ya kufafanua kwa watu ambao wanaweza kuwa kwa namna fulani hawajaelewa.
Katika hafla hiyo, taasisi 10 bora zimetoa hundi za gawio la mfano kwa mwaka huu wa fedha 2023-2024 kutokana na kuvuka kiwango cha chini kilichowekwa kuchangia shilingi bilioni 10 kwenda juu, ambao ni taasisi 5 kundi la mashirika ya kampuni ya biashara na 5 kundi la taasisi ambazo zinachangia asilimia 15 za mapato ghafi na michango inayotolewa na serikali. Na baadhi ya taasisi hizo ni benki ya NMB ambayo imetoa gawio la shilingi bilioni 54, kampuni ya Puma Energy imetoa gawio la shilingi bilioni 12 na mamlaka ya bandari Tanzania TPA imetoa shilingi bilioni 153.9. Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imetoa bilioni 34.7. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.